Shughuli ya ufugaji wa nyuki inayofanywa na wananchi wa baadhi ya vijiji katika wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu ambavyo vinapakana na hifadhi ya taifa Serengeti zimesaidia kuboresha mazingira ya uhifadhi kwa wananchi kuelekeza nguvu kubwa kwenye kazi hiyo na kuachana na uvunaji wa rasilimali zinazopatikana ndani ya hifadhi. Mwandishi wetu Mwanaidi Mkwizu na taarifa zaidi kutoka Bariadi, Simiyu.
Huo wa ufugaji wa nyuki ni moja ya miradi rafiki kwa uhifadhi inayotekelezwa kwa uwezeshaji wa Hifadhi ya Taifa ya Serengeti kupitia vikundi vilivyoanzishwa kwa ushirikiano na wadau wa mazingira, shirika la kimataifa la uhifadhi la nchini Ujerumani la Frankfurt Zoological Society.
Hifadhi ya Taifa Serengeti iliwezesha huu mradi wa ufugaji nyuki kwa vikundi vinane vya wilaya ya Bariadi, na katika uwezeshaji wa mradi huu hifadhi iliweza kutoa jumla ya mizinga 160. Kwa hiyo sasa lengo la mradi huo ilikuwa ni kuhamasisha utunzaji wa mazingira.
Utekelezaji wa miradi hiyo unaelezwa kuleta tija kwa pande zote mbili za hifadhi na wananchi ambao nao wameanza kunufaika kiuchumi.
Naona miradi hii ina manufaa kwa pande zote mbili, ina faida katika upande wa uhifadhi, lakini pia tunaona jinsi ambavyo wanawake na jamii nzima inaweza kunufaika kupitia miradi hii ya ufugaji nyuki.
Hata hivyo, wafugaji nyuki katika kijiji cha Mwantimba wanasema kwa sasa changamoto kubwa ni upatikanaji wa soko la asali wanaoizalisha.
Asali ya mwaka jana tuliyovuna mpaka sasa haijauzwa, bado ipo tu, masoko hatujapata vizuri, maana watu wanaotununia asali ni majirani jirani wetu, vijiji jirani wanaosikia kwamba wana kikundi wa Kokoba wana asali nzuri, wanakuja wanachukua asali kidogo kidogo, mwenye lita 2, mwenye lita 3.
Tunaomba mtupatie masoko, ikiwezekana yapatikane masoko ambayo yatakuwa rahisi sana kuuza asali.
Nikiripoti kutoka hapa kijijini Mwantimba, wilaya ya Bariadi, mkoani Simiyu, mimi ni Mwanaidi Mkwizu, ITV.
Asante Mwanaidi kwa taarifa hiyo. Mamia ya wakazi wa mji wa